Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wabadi, niko katika ofisi ya Sheikh Yusuf na niko hapa kwa minajili ya kumuuliza baadhi ya maswali ambayo yamefungamana na hamla yake ya kuwapeleka watu umra. Na moja katika maswali, Sheikh Yusuf, labda haswa kwanza malengo yako ya kuweza kuiandaa hamla kama hii ya kupeleka watu umra ni gani? Ni biashara ama? Kwa sababu wako baadhi ya watu washanambia, mbona wewe hukuingia yani katika jahazi kama hili, kuna pesa hapa, yani kama kwamba ni biashara.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Hamla yetu kwanza kwa jina linaitwa Alkiswa. Alkiswa lilumrati. Inshallah mustakbalan tuweza kufanya pia tukapeleka watu haji, lakini tumeanza na umra. Na malengo nafikiri huwa kuna malengo ya dhahiri na malengo ya siri. Nikisema mimi nafanya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu mathalan, si rahisi hilo nyinyi mkalijua. Atakayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. So halinipi tabu watu wazungumze kwamba wafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni mimi na Mungu wangu. Lakini ni biashara, wala si aibu kusema ni biashara, kwa sababu ni biashara kwa kujitolea kwangu na kuwafanyia watu huduma, kuwapa watu service. Shafahamu. Ila mimi ninachoamini kuwa hazigongani. Kwa unapofanya biashara kama hii haina maana hupati thawabu. Itategemea ile nia niliyoanza kukuambia pale mwanzo kuwa ni mimi na Mungu wangu. Lakini dini yetu imetufunza kuwa waweza kwenda haji wewe kwa nia mbili, nenda haji kisha nitafanya na biashara, nenda umra kisha nitafanya na biashara. Hivyo tutafanya kazi nzuri, maanake dini yetu ni dini ambayo imetufunza sisi lolote unalolifanya kwa nia nzuri waweza ukaligeuza kutoka kwenye ada likawa ni ibada. Ushanifahamu? Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lakini kuwa ni biashara ni biashara. Kwa hivyo mimi nafanya umra kwa kwanza ni biashara, ni biashara nafanya. Hali una malengo mengine hao mutaniachia mimi mwenyewe. Kwa upande huo manake wataka ajir nini, malengo yenu ni Uislamu. Je, kuna malengo ya kidawa ndani? Naam, yako na malengo ya kidawa, kwa sababu mimi naam,
Ndio nilikuwa nataka kuuliza, labda malengo mengine ni gani mbali na hayo?
malengo mengine ni dawa, kwa sababu mimi ni daia na nasafiri na watu. Kwa hivyo ni katika jumla ya kazi ambayo nitakuwa naamiliana na watu, nitakuwa na nafasi ya kuweza kuwafundisha mengi. Kwa hivyo vile vile ni dawa, na ndio maana nikaamua niingie katika kazi hii, sababu nimeiona ni kazi yaendana na mimi nilivyo.
Wako baadhi ya watu kutoka Tanzania, wengine kutoka nje Europe, ambao wataka kujiunga na wewe yani katika safari kama hii, labda ni njia gani wataweza kuungana na wewe katika hii safari?
Kwanza ni kwa wale walio kwenye maeneo haya ya majirani zetu kama vile Tanzania, Uganda, wale wote wanaoweza kuingia Kenya kama kawaida, yani wale wote tuwakaribisha, wanaweza kusafiri na sisi. Wakisha kuja zao Kenya hapa, sisi tutawapa visa ya umra, watasafiri kwa pasipoti zao na tutakuwa tuko pamoja kwenye hiyo safari, si tatizo. Bora tu waje mapema, wasajili majina yao, walipe mapema ili tuweze kufanya ijraat process, tuweze kuzimaliza mapema, tunaweza kusafiri nao. Ama wale walio nje, kwa mfano watu wako Amerika au wako Europe kwa ujumla, Gharb na Amerika na huko Canada wapi, wataka kusafiri na sisi na wao kujiunga na hili group letu, basi tunazo njia kuwa sisi tunaweza kuelewana nao mapema, watume majina yao tuwasajili, wao watatulipa sisi accommodation, transport na ile service sisi tutawapa. Makutano yetu yatakuwa ni Jidda, bora tujue tu wanaingia tarehe gani, sisi tutakwenda kuwapokea na watakuwa na sisi. Tukimaliza ibada hii ya umra, sisi tutarudi makwetu na wao watarudi makwao. Kwa hiyo masala ya usafiri, masala ya ndege, tiketi za ndege na kufika kwao kule, hao ni wao wenyewe. Masala ya visa wao wenyewe watajipanga, ila sisi na wao tuwe na mawasiliano, tusajili majina yao, tujue kwamba grupu yetu safari hii tutakuwa na ndugu zetu kutoka maeneo kadhaa na tutakutana Jidda tarehe kadhaa.
Basi tutawapokea na watakuwa na sisi inshallah.
Watu hupenda wakienda kule baada ya kufanya ibada basi wapate nafasi ya kutembezwa katika sehemu za kitarehe. Labda hilo mumelipanga?
Naam, hilo litakuwepo kwa sababu hilo lipo kwa grupu nyingi, lakini mimi nahisi kwa grupu letu litakuwa ni tofauti, na ndio maana utaona ile slogan yetu, safiri nasi uhisi utofauti. Maana hilo lipo na tutakuwepo, takuwepo mimi, atakuwepo ndugu yetu Sheikh Mustafa ambaye ni khirij Jamia Al-Islamia Madina, na ameishi Madina kwa muda wa miaka 4 ile, so ana ile uzoefu kidogo kupajua mahali. Na mimi pia vile nimefanya haji siku nyingi, nina uzoefu wa maeneo kadhaa ambao tutakuwa tukenda na hapo hapo tutakuwa tunawaeleza. Yani mtu anahisi kabisa ile historia tunamletea kwenye macho yake katika kule kueleza na kwamba tupo lile eneo lenyewe. Na kwa hivyo hiyo itakuwepo.
Gharama ya hii safari kwa mtu mmoja?
Gharama sisi tumeanza na 1200 ya mwezi wa Oktoba, kwa sababu sisi tuko na rihla mbili. Moja itakuwa ni Oktoba kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 13, na nyingine itakuwa ni tarehe 19 mpaka tarehe 30, itakuwa Disemba. Lakini hizi zote mbili bei zitakuwa tofauti kulingana na season. Yani kwa mfano ya Oktoba ni 1200, lakini ya Disemba itakuwa ni 1450. Tutakuwa na tofauti kidogo kimalipo kutokana na kuwa mwezi wa Disemba kila kitu kinakuwa juu, tickets zinakuwa juu, hotels pia bei zake zinakuwa juu. Na pia tutatangaza rasmi ikiwa kuna family mathalan, wakiwa watu 10 mathalan, wasiwe chini ya 10, lakini wawe 10 kuendelea juu, family moja peke yao wakataka kwenda na sisi, tuweze kuwafanyia wao peke yao, tukaenda na wao inshallah taala, na wao ndio watatoa ni tarehe gani wanataka, ni mwezi gani wanataka, sisi tutafanya pia. Hata wakitaka mathalan wao tuwapeleke kwa njia ya kawaida, ama wakitaka VIP pia tuko tayari kuwapangia safari kama hizo.
Hiyo gharama ulisema ni mpaka chakula ama?
Gharama ya 1200 ni tiketi yako ya kwenda na kurudi kutoka Nairobi, ni na Saudi Airline, kutoka Nairobi Jeddah, Jeddah Nairobi, pamoja na visa, pamoja na hotel kwa siku hizo 10 ambazo tutakuwa kule Saudia, na vile vile transport ya kule peleka ziara na kuwapeleka Madina, Maka na Madina. Manake hiyo 1200 itasimamia mambo hayo. Ama matumizi ya mtu mwenyewe ni yake mwenyewe, chakula chake na nini.
Mbali na program zote ambazo kwamba umezielezea, kuna program nyingine ambayo kwamba labda waweza
Okay, program nyingine ndo nataka kueleza ni kuwa safari ya haji, wewe unapokwenda safari ya umra, yani unapokwenda na watu, watu ni hawa hawa wetu tunaoishi nao. Tuna mambo mengi sisi hapa tupambana nao, tunajaribu kuyazungumza kwenye mihadhara, kwenye hutuba zetu za Ijumaa, hata ofisini saa nyingine hapa tupambana na kesi nyingi ya mambo ya kimaisha. Sasa katika hii safari tunaweza kuwa kila safari tuna jambo tuna discuss toka mwanzo safari mpaka mwisho safari. Tutakuwa na wakati wa kuweza kukaa na wale tuliosafiri nao, alafu tukawa tunalizungumza kudiscuss, kwa mfano kadhia za ndoa, masala ya tarbia, masala ya ibada kwa ujumla, kadhaya ambazo zina khilaf baina ulama kujadili. Yani ule mwenye kufanya umra na sisi, licha kuwa amefanya umra pia akirudi atakuwa na maarifa fulani yani.
Barakallahu fik, Mwenyezi Mungu akubariki na Mwenyezi Mungu akufaulishe katika program kama hii mzuri.
Mubarak. Amin, amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa yeyote ambaye ahitajia gari ya kukodisha aina ya Probox basi tuko nayo, na kwa mawasiliano zaidi na maelewano utaasiliana na namba hii.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.